For the few who don't know me, my name is Mr. Robert Makoha Wangoho. I'm the official elected president Bunge la Mwananchi Nakuru, Manyatta Grounds. Now, I remember very well, around 2015, 16, 2017 there, Honorable Mandago, by then he was the governor of Uasin Gishu, stood and said that while Ruto was away, they brought a new vice chancellor for the Moi University. Na hiyo ilileta issue kubwa sana. Tulijua vile allies wa William Ruto wanapenda ukabila. Allow me now that Baba Raila Amolo Odinga is coming today from abroad, I'll be different from what Mandago said. Whereas Mandago was reporting to Ruto tribalism things to do with the appointment of a Luo vice chancellor. Today, I'm saying that Baba Raila Amolo Odinga, while you were away, so much happened to your people of the Republic of Kenya, because sisi tunakutambua wewe ndio rais wetu. One of the things that happened, the finance bill was passed, and it was passed forcefully because the president of the Republic of Kenya did not allow a smooth process to go on. He coerced the National Assembly Speaker, Moses Kuria, to be the spokesperson of the finance bill in public forums. So Moses Kuria alitakikana kuwa kama kiranja wa National Assembly, lakini Ruto alimchuna akasema, wewe ndio utaendeleza huu mchezo wa mobilization. While you were away, the members of parliament ran away, even those ones from your side of Azimio la Umoja walitoroka parliament badala ya kukaa hapo tuone wame lose fairly. They were to vote against the bill that is frustrating the common man. But the likes of Babu Owino are not present. We are disappointed as the supporters of the Azimio la Umoja Pact. Baba, while you were away, we also discovered that our hospitals are now having a partnership with some of the government officials. They are doing business. Wewe umekatwa NHIF miaka yote hii, unatumiwa code at you visited the hospital so and so day, na wanatumia jina yako kusquander pesa ambayo unakatwa NHIF. By the time wewe utakuwa mgonjwa, unaenda hospitali atutibiwe, unaambiwa kiwango cha pesa yenye huwa na contribute yako imebaki kidogo sana. Unawauliza kwa nini mnasema pesa ya kiwango changu cha pesa imerudi chini? Wanakuambia tarehe fulani ulikuja hospitali. When you ask yourself whether you have ever been sick, una realize you have never been sick. Sasa mwanadamu ambaye anakatwa pesa, tena hiyo pesa tukidhani ikienda upande wa NHIF iko safe, cartels wa serikali wana collaborate kukata hii pesa ionekane mwananchi ametibiwa na hajatibiwa. Where are we headed? President Ruto, you are known to shield and defend people who engage in dubious deals in government, because we have seen some of the allies who are in the government of Uhuru Kenyatta and they had been convicted are now in your government. Recently, you nullified or you did what? You did away with the name of Faith Njeri Harrison. You had nominated her for the post of the Principal Secretary Delivery and Management. When we sat down and thought about the same, we realized that actually Faith Njeri Harrison alikuwa ameshikwa na akafunguliwa kesi. She was an ally of former Governor Kiambu, Ferdinand Waititu, na huyo mama alikuwa ameiba pesa sana. Right now we are seeing Moses Kuria making trade with this lady called Mary Wambui. Mary Wambui aliwahi shikwa na scandal ya pesa while she was in Uhuru's government. Now my question is, William Ruto, Why do you keep recycling the corrupt workers when we have new or fresh graduates from the universities who can actually undertake the roles and deliver for the Kenyans? Why are you looking for the people? Saizi vile tunaongea hivi, President wa Central Bank ni mtu ambaye alikuwa kwa serikali ya Uhuru Kenyatta na Kibaki. One man called Njuguna. Have we run short of qualified I mean, experts upande wa finance? Ndio uende ulete mtu mwenye anaitwa Njuguna. Unamwendea kwa sababu unajua yeye ako na knowledge ya kuiba, ata confuse figures hapo, mupoteze pesa ya wananchi ambayo mnaitax kwa hali na mali. Moses Kuria, you cannot tell us that you are going to follow the press, threaten maybe to stop the advertising agencies from doing business with Nation Media Group just because tumejua edible oil yenye mlitoa mkidanganya wananchi kwamba wananchi wataanza kupata affordable oil. Mumechukua hiyo oil mumeuza na bei ya juu sana. Umeanza kutuambia vile Ruto alikuwa anasema ati mahindi ya GMO ikuje watu wamee ndevu ambao ni wanawake, ati just because he wants to increase productivity, ati njaa ipungue. Where on earth? Wananchi wa Kenya wamekuwa wanalima mahindi since long time ago. Huwezi kutuadvise kulima mahindi saa hizi. So Moses Kuria saa anasema I will introduce a bill in the National Assembly, ati aambie watu waanze kupanda sunflower, ati ndio watu wa viwanda ati wazalishe ati oil ya kupiga mboga na chakula at a very low price. Hamtatuibia pesa ambayo mmetu overtax and then baadaye mnarudi mnasema ati tutapanda chakula fulani, mahindi ndio ya GMO ndio chakula ikue ya kutosha. Mnatumwa mafuta, mnafanya biashara na government officials ambayo it is wrong. Mnakuja mnauzia wananchi mafuta kwa bei ya juu and then mnarudi mnasema sasa tutapanda mimea kama sunflower yenye itafanya nini? Itatumika kama raw material ya kuproduce oil at an affordable price. We are tired of you and we are aware of your scheme. Stop frustrating Kenyans who are already poor. Hatutaki mambo ya namna hiyo. Na Moses Kuria, mimi napeana order kwa President Uhuru na not Uhuru. Niko nataja Uhuru kwa sababu alifanya mazuri, mpaka nasahau nataja Uhuru, sitaji Ruto. So Ruto, tumekupea wiki moja. You either reshuffle Moses Kuria from the docket of CS Trade, umpe vitu rahisi rahisi yenye anawezana nazo, ama afutwe kazi completely. Hatutakuwa tunavumilia watu wanatusi wanahabari, wanatumia vulgar language to the journalists, wanawatusi mpaka matusi ya nguo, na wewe unasimama una smile na unaanza kusema ati oh, Moses Kuria hajafanya jambo fulani. Shame on you. Moses Kuria, you are now holding a national docket. Nairobi sio Gatundu North penye ulikuwa mpaka unatusi maopponent zako matusi ya nguo. Hatukubali hiyo. Therefore, we are ready and set for maandamano, kwa sababu vile tunaongea hivi mabili mingi zimepitishwa, na nimesikia mtu hapa akiongelea walimu. Walimu hawana kitu. You cannot overtax a person na huyo person hana increment yoyote. Ruto, kama unanisikia, July salary, make sure umeongezea walimu hata shilingi 5,000 peke yao. Make sure umeongezea madaktari pesa kidogo. They are lacking what we call take home money because they took loans, they have so many deductions. Kuna kiti inaitwa pesa ya widowers, mtu akikufa ama akifiwa na bibi wamekatwa 1,000. Kuna provident fund iko at 7.5%, hiyo ni kama 7,000. Kuna Minet, kuna AON, hiyo ni 6,000. Kuna NHIF imefika 2,000 kwa employed teachers. Now you are coming up with an idea of overtaxing Kenyans with 2.7% ya NHIF.
Mpaka huna aibu ya kusema ati yule worker ambaye alikuwa analipa 500, yule wa chini kabisa, saa hizi atalipia NHIF a total of 1000 shillings. Wewe unatamani Wakenya watibiwe ama unatamani Wakenya washindwe kulipa na wakufe njaa? Na unafanya hivyo, wako na fees ya kulipa. Upande wa fees umeondoa funding ya wale wanafunzi walikuwa wanapata HELB wakiwa private universities. You have come up with a method of fighting private institutions by way of denying their students funding through HELB. Na unasema ati wewe ni kiongozi unapigania kila mwananchi. Where on earth? Umenunua ma MPs wote, mpaka sasa hakuna mtetezi wa mwananchi wa kawaida. Unaambia watu uta wapigania waweze kufanya mauzo yao vizuri. At time umeongeza tax, umeongeza electricity, umeongeza transport, mafuta, na unakuja na priorities zenye hazifai wananchi. Unasema hatutaleta gas ati ya shilingi 300, wakati ikifika yenye ulipromise unadanganya wao, unawaambia ulimaanisha mtungi, eh? And then unasema tutaleta pikipiki ati ya stima. Pikipiki ziko mingi sana, watu wameshindwa kuweka mafuta ya shilingi 50, my friend. Unatuambia nini tunaleta pikipiki ya stima, eh? Ati unatumia I mean you use 27 million shillings through your lady kuimport 283 bicycles kutoka South Korea. Hizo baiskeli tunahitaji baiskeli, supeane sasa wewe hiyo yenye umepromise hiyo mafuta irudi chini, mtu aendeshe pikipiki, ndio promise ati pikipiki ya stima, utoke pikipiki ya stima ati ukuje through the first lady uimport 283 bicycles at a cost of 27 million.
Tafadhali hata naweza changia, nichangie kidogo.
Hizo baiskeli zinakuja kufanya nini? Look at the priorities that Kenyans are demanding for. Stop playing games with the Kenyan voter and the Kenyan taxpayer. Hatutaki kutuambie mambo ya pikipiki ya stima. Rahisisha maisha tafadhali. Leta unga ikuwe affordable, lipa walimu na uongeze mshahara, make sure transportation mtu anaweza nunua mafuta kwa bei inayotakikana. Hii upuzi ya 16% at VAT tutakataa na tutakuja tukufanyie kama yule mtu wa Sri Lanka vile alifanyiwa. Saa hizi hatuogopi kwa sababu tumeogopa siku zingine mpaka tunakufia kwa manyumba, tunaokotwa asubuhi. Saa hii tunasema bila uoga, utume maaskari watushike ama wewe utume watu watuue, lakini bora tumetetea wananchi wenzetu. Nimemaliza hivyo. Mimi ni President Bunge la Mwananchi Robert Makokha Wangoho. Asante sana.